Amicable dialogue with the leaders.
Na watu 47 wamekamatwa kuhusiana na machafuko katika eneo la Transmara Magharibi. Jamii za Isiria na Irwa Shingishu zimekuwa zikizozania mpaka wa Enoretet na Nkararo kwa muda mrefu. Aidha, Waziri Kindiki amefungua kituo cha maafisa wa usalama wa GSU eneo hilo la mpaka ili kuzuia machafuko zaidi. Waziri huyo amefanya mkutano na maafisa wakuu wa usalama eneo hilo pamoja na viongozi wa kisasa na kidini, wa kisiasa kumradhi, na kidini kabla ya kuhutubia baraza la wakazi. Hebu tusikize.
Tulianza na mishale, Jumatatu tumeenda kwa bunduki, na hiyo bunduki ni bunduki ambayo si halali. Kwa hivyo ile tofauti niko nayo ni kwamba yes, tuweke silaha chini, lakini vile vile rudisheni silaha haramu kwa serikali. Msiporudisha tutachukua, there is no problem. Msiporudisha tutakuja kuchukua. Tuko na askari wa kutosha katika Kenya hii, wa jeshi la polisi, na tukiona ya kwamba tunahitaji nguvu zaidi, kwa sababu nyinyi sio wa kwanza. Kuna watu wengine wajeuri walikuwa miaka mingi wamejifanya mashujaa kule Rift Valley kaskazini, wezi wa ng'ombe, wale mabandits walikuwa wanafanya ujeuri, wanaingia maporomokoni huko wanajificha. Kama hapa nasikia kuna mahali mnaenda hapo kujificha. I am going to gazette that area as a disturbed and dangerous area, and you know what that means. You know what that means. Wale wakora walikuwa naiba ng'ombe huko Elgeyo Marakwet, Samburu, sijui nini, tumewafinya kidogo, tumewazimia taa. Hata kama bado safari hatujafika mwisho, tumezima taa. Mahali walikuwa wanajificha, tumeingia pale, tumewaondoa. Na unajua njia za kuondoa mhalifu ni nyingi, italingana na kama ni mhalifu angetaka kujisalimisha ama ni mhalifu anataka kupigana na silaha, ati ajaribu kupigana na afisa wetu wa usalama. So you choose. Ile njia utachagua ni sawa, tuko tayari. So tutawaondoa pale mnajificha kwa njia zozote. Mkitaka kutoka kwa amani, wakora wakitaka kuokoka na kujisalimisha, asante. Lakini pia mkikataa, tutadili na nyinyi. Hii Kenya lazima tusafishe uchafu wa mauaji na uhalifu. Yes. So tulikuwa tumezoeana kama vile viongozi wamesema, kama ni adui kutoka nchi jirani kama Al-Shabaab, tunapigana na hao vile wasiumize watu wetu, that's okay. Lakini watu wa moja, lugha moja, ni familia hii na hii, hapana. So sisi hatutakubali uhalifu. Na kutoka leo maofisa ambao wako hapa na wale wengi ambao wako standby wako tayari, mujaribu ushenzi mutakipata. I promise you. Mimi na hapa tumeambiwa tusiape, niruhusu niape leo. Mujaribu, tutapatana na nyinyi. Aidha nyinyi ndio wakubwa kuliko serikali ya Kenya ama serikali ya Kenya ndio iko na nguvu zaidi. Yes. So maafisa wote ukue rada.
Naam, mtazamaji utatuia radhi, lakini walikuwa ni waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki, lakini wenye masikio natumai wame.